Na sasa ni ibadani leo ambapo tupo katika kituo cha Msongwa kinachopatikana katika wilaya ya Momba mkoani Songwe. Wakristo wametakiwa kujiimarisha kiimani kwa kushika mafundisho na kuacha kukimbilia miujiza na tabiri ambazo zinafanywa na manabii wanaoweza kuwalisha imani za uongo. Hayo yamezungumzwa na mwinjilisti John Mwangoka wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Tunduma kijiji cha Msongwa katika ibada ya Jumapili ya kwanza tangu kumbukizi ya Pasaka ya kufufuka kwa Yesu Kristo iliyofanyika katika kijiji cha Msongwa, halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe.
Mungu anaamua kujiweka wazi katika Kristo Yesu. Na kama atatokea nabii mwingine akasema mimi ndiye, huyo ni mwongo. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba bila ya mimi. Kwa hapana mtu atakayemwona Mungu bila kupitia kwa Yesu. Hapana mtu atakayerithi mbingu bila kumwamini Yesu. Kwa katika Yesu kila jambo limewekwa wazi, na katika Yesu kila unabii uko wazi. Alishatabiri kila kitu kiko wazi. Leo mtu akikwambia mimi ni nabii, ni mganga wa kienyeji. Unatabiri nini? Kila kitu kimetabiriwa katika neno la Mungu. Unachotabiri kipya kipi? Neno la Mungu liko wazi. Kwa hiyo sasa yote haya Mungu anayaleta kwetu ili tuwe na imani thabiti ambayo itatufanya tuweze kuirithi mbingu.
Naye katibu wa kituo hicho Bwana Frank Mbilinyi amewahimiza wazazi na walezi kuwapa nafasi ya kuhudhuria mafundisho ya kipaimara vijana wakiwa na umri mdogo.
Watoto waje kwa muda mwafaka wapate mafundisho vizuri, si ndivyo watumishi wa Mungu? Hayapaswi kusemwa hayo kutoka kwenye vinywa vyetu. Tulete watoto kwa muda mwafaka.
Kwa upande wao wazazi na walezi wamekiri kuwepo kwa mmomonyoko wa kiimani unaozalisha manabii na mitume wa uongo unaotokana na kukosekana kwa mafundisho ya kimungu.
Kwa jina naitwa Yusufu Mwasamia. Ni wajibu wetu kama kanisa na kama wazazi kuwasaidia watoto, kwa sababu mtoto ndio asili ya kwanza ya kanisa la baadaye. Kwa sababu mtoto kama amefundishwa toka Sunday school akaja kipaimara baadaye akakua, ni rahisi sana kujua misingi yake. Sasa mtoto asipoandaliwa vema, ndio maana anakumbwa na mahubiri ya kila namna na mafundisho ya kila namna, kwa sababu anakuwa hana msingi kamili. Lakini akiwa na msingi kamili hawezi kuyumba.
Watoto tunawahimiza kwenda Sunday school kujifunza neno la Mungu. Vile vile anapofika umri wa kupata kipaimara ili aendelee kukua katika Ukristo.